Umeoa, utaoa lini? Mbona hutaki kuoa? You know, what's your plan? What's your plan? Ama hiyo story hutaki iwe huku nje kabisa?
Hey there.
Tom, utaoa lini?
Nafikiri mimi hujiambia kusema kweli, ndoa ni ngumu vile wanasema, na ni ngumu kwa sababu unajua ndoa ni ngumu kwa sababu pia watu wamejaribu dating na the dating scene saa hii ni maisha, kwa sababu hata unaiona kwa video zangu ni si maisha rahisi ni, ya.
Yes. Yes. Yeah. Yes. Ni kizungumkuti. Yeah.
Lakini watu wanafaa wapambane kivyao.
Yeah.
The siri yako ya ndoa na siri yangu ya ndoa itakuwa sana.
Tofauti kabisa.
Kwa hivyo mimi huambia mtu yeye ajipange. Kama unaona uoe, wewe kimbia uoe, wewe na ujipange.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Kama unaona basi utulie, si lazima uoe.
Yeah.
Wewe jipange ukijipanga. Yeah.
Oh, so wewe unajipanga ukijipanga.
Nafikiri mimi niko pale tu nime relax nikiona tutaelekea wapi kwenye maisha haya.
Yeah. Yeah.
I don't.
Na umejenga tayari ushago.
Yes. Nyumba tayari pale.
Nyumba iko tayari, biashara iko tayari, clients wako, you're doing very well.
Yes.
YouTube nayo inakulipa.
Kweli kabisa.
What else?
Wakati wa Mungu.
Uliachwa wakati huna pesa.
Oh, ile wakati niliachwa, wakati sikuwa na pesa, niliachwa by the way.
Ukiwa huna pesa.
Niliachwa na ilikuwa ni mbaya sana. Na nilipiga simu mingi. Nilipiga simu mingi, sikuwa na pesa, sikuwa na ndevu, sikuwa na sura. Hakuna kitu nilikuwa nayo kwa zote. Lakini niliachwa kitu nilikuwa nayo ni roho nzuri. Roho ya kipekee, kijana anaenda kanisani anarudi. So nikaachwa na msichana, tulifanya interview naye. Nikaachwa na msichana kitambo tu kabla niingie campus, akaniacha. Nampigia masimu ananiambia, wewe unataka? Na tulikuwa vizuri kabla yeye aingie campus pia. So sijui vile tuliingia, yeye akaingia ingine, nikaingia ingine, akapata wengine kule.
Alifanyiwa character development.
Alifanyiwa kwa sababu alirudi kunipigia masimu baadaye.
Anakutafuta hadi sasa hivi.
Alinitafuta. Sasa hii unajua amechoka. Amechoka. Amechoka sababu the more miaka inaenda, alikuwa mdogo. The more miaka inaenda kwa sababu anaangalia anaona kweli. Hata nikikubali niingie pale sitakuwa nafanana pale. Sitakuwa nakubalika. But anyway, siku ni story iliniuma sana kwa sababu ilikuwa kitu ambayo ni msichana nilipenda sana.
I know.
Aliniacha wakati ule.
Labda unaweza mrudia?
Yeah?
Unaweza mrudia labda?
Kwanza amrudie Mungu, aombe msamaha kwa kile alinifanyia, lakini mimi nilimsamehea. Hizo ni vitu ndogo, lakini vile unajua mapenzi ya kwanza yanauma sana ukiacha. So hiyo ndio story tulipiga na wewe. Yeah, lakini tuko sawa.
Lakini mtu akitaka kuvai maybe for Mrs. Daktari akuwe na nini na nini?
Akuwe tu mzuri saa hii, akuwe mzuri, tabia nzuri. Yeah, mimi niko tayari.
Utampatia, unajua wengine wanasema ukikuja kwa mahusiano ya kimapenzi kuja na pesa zako.
Kweli akuje kama amejipanga pia. Anaweza kuwa hana pesa lakini bidii yake. Akikuja na bidii zile niko nazo tutapanga panga. Lakini pia mtu ako na bidii atapata pesa. Kwa sababu tunasemanga bidii haijawahi fail hata siku moja, si ndio? Kila mtu hutoka mbali, wengine tumekuwa kwa hizi safari hizi zimekataa, kitu inakataa. Wengi tumesomea vitu tofauti, lakini tunafanya mambo tofauti kwa sababu ni safari tu.
I know.
Unang'ang'ana hii, unajaribu, unajaribu hii, ikikataa.
Nimeona katika mtandao kwamba ulishikwa Machakos na ukawekwa ndani kabisa. Haukai kama umelala hata umewahi hata kulala seli.
Unajua kuna kushikwa na kuambiwa twende. I think wanaambiwa naomba tutaenda pale.
Wewe uliambiwa twende. Okay.
Yeah, kwa sababu nafikiri wanaangalia wanashika nani. But anyway, I wali ogopa kwamba nitaenda watu wakiniona kwa sababu I went there because Kioko was arrested.
Yeah. Yes.
Nikiuliza ako pande gani.
Ndio.
Yeah. So wakaniona wakasema pia huyu watu wakimuona huenda wakazusha wakaleta Yes.
Mihemko. Yes.
So wakaniambia wewe tutakuficha, wakaniweka pale. And then baada ya kuniweka pale watu online wakasema niko arrested. So I think they felt, kama amearestiwa basi tumemshika, basi itabidi tumempeleka pale aandikishe, sababu asirudi aseme aliarestiwa na hakuambiwa makosa. So I think they took me there, nikaandikisha and we are good.
Ukarekodi statement?
Nafikiri ni Kanjo. Kanjo sidhani ni statement.
Oh, ni Kanjo.
Yeah, Ni Kanjo.
Ni Kanjo alikushika?
Yes.
Ukapelekwa
Yeah, huko ni Kanjo wana Kwa ofisi za Kanjo.
Ukapelekwa wapi, Tom? Wa Machakos.
Yes.
Ukakaa hapo kwa muda gani?
Dakika 20.
Dakika 20.
Nilikuwa nimetulia tu hapo, aliniambia tulia hapa kwanza.
Ukaandika statement.
Yes.
Ukaondoka ukaenda zako.
Nikaenda zako.
Were you with Kioko that day wenye Kioko
No.
alikamatwa kamatwa na magoons?
Mimi sikuwa nimefika.
Huko umefika because I didn't see you there.
Yes.
Yes.
So baada ya kufika ndio nimeambiwa ameshikwa. Then wakaniona because I also took a picture of vile walikuwa wanasumbua. So waliona nikipiga picha wakasema yeah.
Okay.
Yes.
Wakakuchukua wakaenda na wewe.
Yes.
How is Kioko doing?
Kioko is doing well. Right now ako sawa. Maumivu kidogo lakini ana sawa.
Anaweza kutembea?
Hajaanza kutembea, lakini hata nafikiri madaktari wanasaidia saidia atatembea in.
Nilikuona umeenda kumtembelea hospitali pale.
Nimekuwa pale jana na juzi. Yes. So he's doing well.
Anasemaje mwenyewe?
Yeye anasema Okay, kulingana na yeye uchungu alikuwa nao kianza hana saa hii, so is better.
Yes. Yes.
Yeah, na madaktari pia wanasema atakuwa sawa.
Tom, how is the situation? Because nimeona jana pia mama wa county Wavinya Ndeti mheshimiwa akiwa amekutana na the owner of the company.
Yes.
What is it called? It's called is it Movata.
So Movata?
It's Movata.
Yes.
That's the owner of the company.
I think is a director. I don't have much detail. But I think
She's a director.
She's a director.
Wa Movata.
Yes.
Walikutana na Wavinya Ndeti wakakubaliana kwamba watalipana.
Sina information ya pale. Nisikudanganya kwa sababu ni kitu ili happen usiku. Na kufikia saa hii sijapigia Kioko ama yule nijue wamefikia wapi. And I hope they've managed to come up with a way wanaweza calm wamalize na wakuwe sawa, lakini sina information yoyote ya vile wamezana.
But are you seeing light at the end of the tunnel?
I think mimi niseme we give it time tujue. Mimi I'm not sure.
Tujue, eh?
Maybe yes, maybe no.
Yeah, I'm really hoping and praying that itaisha vizuri.
I hope so too.
At the end of the day. Manake Kioko ameng'ang'ana sana.
Yeah. Really.
He's really fought for that na I hope that atapata haki yake.
Yes.
Na county government ya Machakos itamsikiliza na wataelewana.
Yes. Tuna ndio maombi yetu.
Ndio maombi yetu.
Maombi yetu. Wacha to hope for the best.
All right.
Yes.